Msikilizaji, karibu sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri. Mimi naitwa Mr. L9 Simulizi. Na kama unakumbuka vizuri sehemu ya 7 tulipoweza kuishia ni pale ambapo Meda hakuamini kabisa kama anaenda kufanya mapenzi na Aika, binti mrembo, binti mrembo kama malaika aliyeshushwa. Sasa kwa wakati huo Meda alikuwa ameelekea bafuni, alikuwa ameenda kuoga. Baada ya kufika huko akawa anajitizama katika kioo. Baada ya kujitizama kwenye kioo akaanza kumtazama yule mjomba nanili sasa alivyokuwa amesimama vibaya sana. Akamwambia kwamba mzee baba tulia basi, yule ni wetu tu. Meda alijisemesha hivyo na kuisemesha bakora yake iliyokuwa imekazika balaa. Sasa kwa muda huo Aika ameshaoga yupo chumbani. Ni kitu gani ambacho kitaendelea msikilizaji? Embo twende katika mwendelezo wa simulizi yetu hii sehemu ya 8. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi naitwa Mr. L9 Simulizi, lakini kuombe tu wewe ambaye unanisikiliza uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea na sio chini ya hapo. Karibu. Msikilizaji, ndege mjanja alinasa kwenye tundu bovu kabisa. Aika mpenda pesa alikubali kumtunuku Medadi penzi zito kama hilo, penzi ambalo hakumbuki mara ya mwisho ni lini alichukua kwa mwanaume. 50,000 ilikuwa ni kama kumpa sadaka lawe tu. Basi Meda akawa amerudi kutoka bafuni, akawa amemkuta Aika akiwa amejilaza kifudifudi. Makalio yake makubwa yalikuwa yanamuita kabisa, kijana njoo fanya kazi. Aika wala hakuwa na shaka wala aibu. Alishakutana mengi sana katika mapenzi. Alikutana na wengi wenye maumbile yao tofauti tofauti yenye ajabu, ashawahi kukutana nayo. Sasa iweje amwogope kijana mdogo kama Medadi? Haikuwa sawa kabisa kumwonea aibu. Medadi alimeza mate kwa muda huo, akaitupilia mbali taulo yake aliyokuwa amejifunga. Bakora yake nene ndefu iliyokuwa imeshiba ilikuwa imesimama inatazama tu kwa juu. Aika alitupa macho na kutabasamu. Akamwambia, uko vizuri kumbe, alisema akiendelea kutabasamu. Medadi akamuuliza kwa nini? Akasema naona tu mambo sio mabaya. Akasema hakuna bwana. Na kweli msikilizaji alikuwa anatamani sana. Kweli kabisa ulichokibeba hufanani nacho. Kawaida tu. Njoo bana, mimi maruani yangu ashaamka huko. Wapi huko? Acha maswali ya ajabu, kwani haujui unaweka wapi? Meda wala hakutaka kabisa kujibishana na Aika. Alipanda kitandani kuanza kumfanyia massage ya mgongo, na huko kwa muda huo akiwa uchi kabisa. We kaka bwana, Kumbe unajua eh? Ah, hakuna. Unajua bwana. Mikono ya Meda ilikuwa ina lengo tofauti. Japo alionekana anafanya massage, lakini miguso yake ilikuwa ni hatari vibaya. Aika alijikuta ameloa taratibu. Meda alivyokuwa na makusudi, akawa anamgusisha mzee kipara katika msambwana. Na hapo ndipo Aika akawa anazishusha pumzi ndefu na nzito zenye hisia kali kwa muda huo. Asei. Msikilizaji, siku zote tumaini la mwanaume ni kumfanya mwanamke aenjoy. Lakini tumaini la mwanamke kuenjoy sex huwa linaanza pale akiona tu maungo ya mwanaume. Lakini tumaini kamili linakuja pale anapoanza kuguswa na huyo mwanaume mwenyewe. Na hapo ndipo anapopata picha kamili ya kitu gani kinakwenda kutokea kwenye shughuli pevu ya baadaye. Maandalizi ndivyo alivyo. Maandalizi ndivyo alivyo katika kila tendo. Kila kitu kinaanzia hapo. Hisia za kuseksi zinaanzia hapo. Uume mkubwa au mdogo, lakini pasipo maandalizi ni kuumizana tu na kupotezana muda. Aika alishaiona picha inavyoanza na inavyoenda kuishia. Kijana alikuwa mdogo kiumri, lakini alikuwa ni mjuzi sana wa mambo. Aika akamuuliza yule kijana, umejifunza wapi kumcheza mwanamke? Oh, bado sijafundishwa na mtu. Mbona kama unajua sana? Kidogo tu. Basi msikilizaji, tutoke huko turejee kwa Deo. Deo alikuwa katika wakati mgumu sana kwa muda huo, alipokuwa akifikiria yale maneno aliyokuwa ameambiwa. Muda huo alikuwa ameshapiga simu kila sehemu, lakini majibu yalimkatisha tamaa. Kila mtu alisema hana pesa kumsaidia. Akawaza akasema, oh Mungu wangu, Fanya kitu basi. Aliendelea kukagua namba zilizokuwa zimebaki katika simu yake. Alikuja kujikuta amebakisha namba moja tu ambayo ni Shamimu, kipenzi chake yule yule. Aliwaza na kuwazua. Ilikuwa ni lazima asafiri kuelekea huko Geita. Ilikuwa ni lazima aondoke na kwenda kujitafutia maisha. Alihisi aibu sana, lakini ndio hivyo, akaona bora ajaribu bahati. Alihofia kusemwa tena kwa mara ya pili, lakini akakumbuka kwamba aliyekuambia ukweli anakupenda. Ameshakuwa na wanawake wengi tofauti tofauti katika maisha yake, lakini hakuna mwanamke aliyemchana na kumwambia ukweli. Sasa alianza kujiuliza kwamba wale wanawake ambao hawakuniambia mimi ukweli hawakuridhika na mimi au vipi? Lakini inawezekana asilimia kubwa wameridhika na maisha yangu na ndio maana hawakuniambia, ila huyu kaniambia ukweli. Alipiga simu ikaita ikapokelewa kwa haraka. Alisikia sauti ya Shamimu ikisema hello. Msikilizaji, kijana kumbukumbu za maneno makali aliyoambiwa na Shamimu zilimuingia na kumkumbusha vibaya sana. Alijikuta ameshindwa kuzungumza akakata simu. Shamimu akapiga ile simu. Ikaita lakini haikupokelewa. Sio kwamba alifanya makusudi, lakini aliwaza atamwanzaje mwanamke kumwambia ampe zile habari za kwamba anahitaji kwenda Geita. Shamimu akapiga tena simu. Safari ikapokelewa. Hello? Hello. Kumbe ni unanipigia simu alafu huongei? Kijana anakuambia tafuteni pesa, hata hicho kigugumizi kitaondoka tu. Shamimu. Yape? Nimepata kazi. Deo alikwenda moja kwa moja katika pointi muhimu. Oh wow, hongera kijana, naona somo limekuingia. Lakini ndio hivyo, nahitaji msaada wako.
Upi tena?
Kazi nimeipata iko Geita. Ni kazi ya mgodini na ninatakiwa kufika kesho kutwa. Nimejaribu kujipiga piga, nimejaribu kuhangaika huku na huko, lakini nimefeli nauli tu. Nimetafuta yani sehemu zote, sijafanikiwa.
Kuna maanisha kwamba unataka mimi nikupe nauli?
Kama ukiweza.
Sio utapeli ukweli?
Naweza nikakupa namba za aliyetafutia kazi, au kama huniamini nikatie tiketi.
Oh, kwenye tiketi hapo umesema wapi vile?
Geita.
Okay, wait, wait, subiri. Subiri kwanza. Sawa.
Hamna shida. Msikilizaji, Shamimu alijisikia kumsaidia Deo, lakini si kwa msaada wa kipesa. Bado hakuwa anamwamini sana Deo. Alichokifanya, aliamua kumkatia tiketi, kitu ambacho ni rahisi zaidi kwake kufanya, na anaipata tiketi bure pasipo kulipia hata senti. Sasa Shamimu alichokifanya ni kumpigia mtu wa mabasi makubwa ambaye ni sponsor wake, japo walikuwa na muda hawajaonana.
Hello.
Yeah, hello.
Ali, uko wapi baba?
Ah, nipo Shamimu, leo umenikumbuka?
Sana tu. Wewe umenisusa?
Ah, wapi, niko busy bala, sema nikirudi wiki hii lazima tuonane.
Kwani uko wapi?
Niko Mwanza, nasimamia ofisi yetu huku.
Sasa itakuwaje jamani?
Kwa nini Shamimu?
Mdogo wangu anasafiri jamani, na mimi sina hata pesa babangu.
Anaelekea wapi?
Anaenda Geita.
Oh, Geita. Okay, nipe dakika mbili nitakupigia simu na kurudia.
Sawa baba.
Shamimu alikuwa ameshatega bomu lake vizuri, na hata kizingua huyo bado alikuwa naye mtu mwingine kumwambia. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi kabisa. Dakika 5 mbele simu iliita. Alikuwa ni Ali alikuwa anapiga simu. Mrembo akawa amepokea simu na kuiweka sikio. Alibana pua na kutoa sauti ile ile ya kumpagawisha.
Ali wangu.
Shamimu, sasa unataka nipae au?
Kwa nini baba?
Acha bwana kunilegeza sauti kivyo na wewe.
Basi. Ukiona hivyo ujue nini Ali? Upwiru.
Hebu nipe majina ya shemu wangu bwana, nikupe tiketi sasa hivi.
Anaitwa Deonis Michael.
Oh, sawa. Sawa. Ali alikata simu na hapo Shamimu alikuwa amemtungia tu jina la mbele, Deo. Dakika 5 mbele ikaingia picha tiketi kwa WhatsApp.
Nimetuma hapo, umeona eh?
Nimeona baba, thank you.
Hello, I love you.
I love you too baba.
Hiyo ndo nguvu ya mwanamke katika maisha. Na kuna njia nyingi sana za kufanikiwa kwenye maisha. Mwanaume ili afanikiwe anahitaji discipline sana ya hali ya juu, ya kujituma sana. Lakini mwanamke akiamua kuitumia nguvu yake ni rahisi sana zaidi, kwa sababu yeye anatembea kwenye hiyo hiyo discipline na kujituma kwa mwanaume kutimiza malengo. Kwa hiyo ndugu mwanamke ili afanikiwe hahitaji kuwa na discipline wala kujituma sana. Tayari anacho kitu kinachombeba. Na ndio maana wahenga walisema kwamba usishindane na mwanamke, sababu utatumia nguvu nyingi sana. Shamimu alitabasamu na kumpigia simu Deo, ambaye alipokea moja kwa moja kwa haraka sana kama alikuwa ameshikilia button ya kupokea simu.
Wewe unapokeaje haraka hivyo?
Ili hujui tu vile niko na shida hapa. Hii simu nilikuwa naisubiria sana kwa hamu kubwa sana.
Tafuta pesa kijana, uache kuishi kwa pressure.
Nitakuwa na hela mimi, wasubiri tu.
Nimepata tiketi yako ya Geita.
We, kweli Shamimu?
Acha pressure basi.
Asante sana jamani, asante mno. Mungu akulipie mara mbili yake zaidi.
We acha hizo basi, sio bure. Utanilipa. Na kukopesha utanilipa.
Yaani naamini nitakulipa mara 100 zaidi. Nitakulipa mara 100 zaidi mpenzi.
Kwenda huko, mimi sina mapenzi na wewe. Mimi nataka pesa tu. Niite dadako.
Sawa dada. Sawa dada mtamu.
Huna adabu, sikutumii tiketi.
Basi nakuomba nisamee dada yangu mpendwa.
Aya, tiketi umepata. Pesa kula njiani unayo?
Mimi hata nisipokula fresh tu.
Mshukuru sana Mungu kwa kukutanisha na Shamimu. Mshukuru sana.
Kwa kweli namshukuru mno katika hilo. Namshukuru sana. Msikilizaji, Shamimu alipokata simu akamtumia tiketi ya kwake yule kijana, lakini pia kama haitoshi alimtumia na shilingi 20,000 za matumizi yake njiani.
Potelea mbali, kwani shilingi ngapi bwana? Tunakula sherehe hadi 500,000. 20,000 kitu gani?
Alisema hivyo Shamimu. Zilifuata message nyingi sana za shukrani kutoka kwa Deo, lakini Shamimu hakujibu hata moja. Kuna kitu moyo wake ulikuwa unamwambia, lakini aliukanya moyo mara moja. We moyo koma, na tena ukome shenzi mkubwa we. Aliukomesha moyo. Utulie, usikurupuke. Basi Deo alipopokea tiketi alirukaruka sana kwa shangwe, kwa furaha kubwa. Ilikuwa ni zaidi ya furaha kwake. Alitaka kupambana sasa, kuipambania hatima maisha yake ya kesho. Kijana amechoka kudharauliwa kabisa na alitaka kutafuta heshima. Na kwa hakika ulimwengu wa sasa, msikilizaji, heshima ni pesa tu. Maisha Dar es Salaam pasipo pesa hautoishi maisha mazuri. Lakini kuna muda hata yeye mwenyewe alikwama kwa kuendekeza usharobaro, kwa kubagua kazi za kufanya. Lakini leo amejifunza. Shamimu alikuwa ni kama alarm iliyemgonga kichwani kwake katika maisha yake pia na kumkumbusha. Sasa kijana alizinduka kutoka katika usingizi mzito. Alijisikia kupambana na kuirudisha heshima iliyopotea kwa muda mrefu. Alitazama cha kubeba mule ndani, lakini hakuna kitu zaidi ya nguo zake kadhaa pamoja na viatu. Basi akawa amechukua begi lake na kuvitia humo humo vikae tayari kwa safari. Huyu mwanamke nitamlipa huu wema wake. E Mungu, nifanikishe nimshushie mvua ya wema huyu dada. Alisema akimaanisha Shamimu kwa wema wake aliyomfanyia. Ipo siku atamlipia. Msikilizaji, tukiondoka huko kwa Deo, turejee huku kwa Aika. Alikuwa amelala ndani. Mara ghafla mlango wa nyumbani pale ukawa umegongwa. Ngongongo, ilikuwa ni sauti ya mlango wa chumba cha wageni uliokuwa umegongwa. Aika alijigeuza na kuvuta shuka. Muda huo msikilizaji, sio nyumbani, ulikuwa guest kama unakumbuka. Lakini mlango ukagongwa tena, na hapo hakuwa na jinsi, akawa ameamka na kujikuta yupo mwenyewe kitandani.
Oh, nani? Dada, muda umeisha, tunataka kufanya usafi.
Na hapo ndipo Aika akawa amechungulia simu yake.
Na kukuta ni majira saa 6 za mchana. Kwa uelewa wake alitambua kabisa kwamba amevumiliwa sana kwa muda huo. Maana nafahamu ratiba za kutoka katika vyumba vya gesti ni majira ya saa 4 asubuhi.
Oh, sawa dada, natoka.
Aika aliamka kiuchovu sana. Mwili ulikuwa umechoka mno kwa shughuli za usiku. Medadi ilikuwa wa moto kweli kweli. Alimkuna haswa binti yule mpenda pesa. Lakini swali likaja, Medadi yuko wapi baada ya shughuli? Kwa nini uko peke yake huku? Angali ulilala wote. Alitazama chumbani, hakukuwa na kitu hata kimoja cha kuashiria kijana yupo ndani bado.
Hivi ninachokiwaza ni kweli au?
Aliongea peke yake Aika. Sasa kwa haraka akawa amekimbilia kwenye pochi yake moja kwa moja. Alifungua, hakuamini alichokiona.
Yaani huyu mpuzi kumbe ni mjinga hivi?
Alisema Aika baada ya kukuta zile pesa alizozipewa na Medadi zote hazipo. Yaani kijana baada ya kula mzigo akakusanya mali zake zote akaondoka zake.
Akia nani tena? Na ndio maana mimi napenda zangu tu wa baba. Sasa ndio nini hiki? Mtu amenikula usiku wote, halafu ananibia na pesa kweli jamani? Na maana ningekuwa na zile pesa zangu zote katika pocha ngeziba. Bahati tu nimezitia katika simu. Hey!
Aika alijisikia vibaya sana. Yaani kijana kumbinua kote usiku mzima, hata supu inabidi akajinunulie mwenyewe kweli. Yaani roho ilimuuma sana. Aliwasikitikia vijana kama wale. Kiunyonge akawa ameingia zake bafuni akawa ameoga, hakuwa na jinsi tena. Tayari alikuwa ameshaingizwa mjini. Alitamani kwenda kwa yule kijana, lakini ilikuwepo ni usiku, hawezi kuikumbuka mitaa vizuri ya Uswahilini. Alikuwa mnyonge sana na mwenye hasira nyingi. Akawa amemaliza kuoga, akawa amejiandaa zake na kujiweka sawa. Na kisha huyo akawa ametoka ndani. Lakini kabla hajatoka nje katika ile loji akawa ameitwa. We dada. Dada. Mwanzo hakugeuka, lakini akawa ameitwa tena. We dada, hausikii au?
Jamani unaniita mimi? Ndio hivyo, kumbe nani?
Alijibu kishari ule dada wa mapokezi. Basi Aika taratibu akaanza kusogea dirishani pale.
Niambie. Unadaiwa 10,000 hapa. Nadaiwa kivipi yani? Bwanako jana alisema atalipa pesa nyingine asubuhi. Na ametoka akasema wewe ndio utakayelipia.
Aika hakuwa na neno. Maji alishavulia nguo, basi hakuwa na budi kuyaoga. Akawa amechukua simu akamuuliza mhudumu, unalipa namba? Akasema hii hapo. Aika akafanya malipo, alipomaliza akamuonyesha mhudumu ile risiti na kuondoka zake. Na hapo moyo ulikuwa unamuuma sana. Yaani aliwaza eti amechangia na pesa ya chumba da.
Yaani huyu mbwa huyu ipo siku tu.
Alikuwa na hasira sana kwa Medadi. Akaamua kurudi kwa Momo. Akachukua usafiri hadi kwa Momo, akafika akamkuta anamaliza kufanya usafi. Muda huo Chege ameshaondoka kitambo tu pale kwa Momo.
Yaani shoga, mbona imaima sana vipi kwema?
Hata sio kwema shoga yangu, alijibu Aika na kujitupia katika sofa. Kuna nini kwani?
Ndio nini kutuletea vijana wezi na wewe? Kijana yule kanifanya usiku kucha na kaniibia pesa zangu zote. Kweli? Kaiba pesa zote ninavyokuambia. Yaani nacheka kama mazuri.
Kwa hiyo mimi unanicheka au sio?
Yaani mimi nimeibiwa alafu unacheka kweli? Sasa wewe shoga yangu unaibiwaje? Nashangaa mwizi kuibiwa.
Eh?
Mimi si nililala na wewe au?
Sasa pole.
Inaonekana umekutana na shughuli nzito hadi umezima shoga yangu kweli. Momo, unajua uache utani, mimi nakulaumu sana. Hapo umenipa kijana mwizi na kulaumu vibaya sana. Sasa usijali, mbona tutamshughulikia tu. Na unipe na supu hapa. Mimi sijala chochote ninavyokuambia toka nimetoka huko. He, chefu, yani starehe umpe mtu mwingine alafu mimi ndo ninunue supu kweli? Sasa na wewe tuseme kwamba Momo unataka nikupe wewe hiyo starehe au? Alafu umeongea hivyo umenikumbusha kitu. Vipi shoga yetu msagaji? Unajua ndio nawaza sana hapa. Isije kuwa hata wamempiga collab huko. Maana kama wewe umeibiwa sasa kule. Nafikiria shoga yangu yule Grace sijui itakuwaje huko.
Msikilizaji, tutoke huko sasa kwa ambao walikuwa wanamjadili Grace. Ni kama ule wimbo wa Maua Sama, na Hanstoni. Basi Grace aliokota, akaziokota vizuri na kuziokota kweli kweli tena. Show ya kibabe kutoka kwa kijana mwenye misuli mingi sana. Damu bado mbichi zinachemka. Chuze Boy alijua kumpagawisha mwali kwa mahaba mazito. Ilikuwa mechi kali sana. Ilikuwa ni mechi tamu mno hasa kwa Ji ambaye hakuwahi kabisa kukojoleshwa na mwanaume yoyote tangu ayajue mapenzi. Madafu kadhaa aliyoyavunja ndio alimfanya alale usingizi mzito sana. Kulikucha asubuhi na mapema, kijana akaamka na kumtizama binti akiwa amelala fofofo. Alikuwa hoi binti habari. Basi Chuze akawa na utathmini vizuri uzuri wa mwanamke yule, mrembo mwenye tabia usagaji. Kijana akawa ameamka na kwenda kununua supu pamoja na chapati. Akamwamsha Ji aliyekuwa usingizini. Binti akawa ameamka na kuwa anaona aibu sana machoni kwake. Hakutaka kumtizama usoni Chuze, alimkumbusha kwamba hata iweje, hata dunia iishe vipi, ianze upya, yeye bado ni mwanamke na daima atakuwa ni mwanamke tu.
Hebu usiniangalie huko.
Aliendelea kujifanya hivyo na kuzungumza hivyo, kujifunika shuka usoni kwa kuona aibu. Sasa kwa nini bebe?
Naona aibu bana.
Sasa aibu ya nini ma?
Jamani usiniite hivyo basi.
Ji alikuwa anaona aibu sana. Ni kama alikuwa haamini kama ameliwa na kijana yule Chuze, na tena amepewa burudani tamu ambayo hakuwahi kabisa kuifikiria kabisa. Chuze kijana machachari sana akawa amesogea akakigusa kiuno cha binti, kiuno kilichokuwa kimechongoka vizuri na kuweka bonde kubwa sana kiunoni. Msambwana ulikuwa umenona haswa. Yaani binti ni mzuri mwenye umbo zuri la kuvutia. Halo, amka basi unywe supu upate nguvu kipenzi.
We kaka.
Nini sasa?
Una makusudi
au wapi? Binti alikuwa anazungumza na huku ametazama pembeni. Akaamka kwa aibu, hakutaka kabisa kuyakutanisha macho na mwanaume yule wa shoka. Kijana alikuwa vizuri kiasi mule ndani, chumba chake kilikuwa na choo mule mule. Basi Ji akawa amekimbilia huko bafuni. Oh, ebana cheki tako la mtoto. Ebana wewe mtoto wewe.
Nitakupiga ujue.
Bahati mbaya kwake Ji, bafu lilikuwa halina mlango. Akawa ameinama kukojoa na alipomaliza akaanza kuoga. Basi muda huo Chuze uvumilivu kamshinda. Akazamia naye mwenye bafuni. Alienda kumkumbatia kwa nyuma yule binti.
Chuze, nini niki lakini?
Nataka tena. Unataka tena nini? Si hapa. Alisema na huku akiwa ameishika kitumbo cha Ji. Na hapo binti uvumilivu kamshinda. Tayari alishakuwa mateka wa penzi zito la Chuze. Alimisi tena burudani ya usiku. Alimisi kukojoza tena, na hapo akazishusha pumzi ndefu mno kabisa. Kipingamizi kitoke wapi tena? Kitaanzia wapi? Binti alitulia akaguswa sehemu kadhaa za mwilini mwake na kujikuta mwenyewe amelishika sinki na kuomba mashine kusaga na kukoboa.
Niwekee baba, ingiza tu.
Niweke nini?
Kitwangio.
Okay. Mechi kali ilichezwa bafuni. Kijana tena akawa ameonyesha uwezo mkubwa sana. Mechi ikaisha na huku Ji akienjoy zaidi. Mechi ile ni kama ilikuwa imekata aibu zote kwa Ji. Na sasa kwa amekubali rasmi kuwa yeye ni wa Chuze tu na yeye ni mwanamke na ataliwa na kuliwa tena na Chuze. Alikubali. Walitoka bafuni wakiwa wamekumbatiana. Muda huo simu ilikuwa inaita. Simu ilikuwa ni ya Ji. Kutazama simu ni namba ya Momo, shoga yangu mimi Adela. Basi Ji akawa amepokea simu na kuweka sikioni.
Vipi shoga, uko salama huko? Niko salama. Baba watoto je? Nini lakini Momo? Jamani tunamuuliza shemu wetu Chuze. Embu niache nakata simu. Shoga umekuwa.
Ji alikata simu na kisha kuitupilia mbali, wala kujali maneno ya mashoga zake. Ingemuma zaidi angewekwa alafu asipate utamu. Ingemuma sana. Sasa kama amewekwa na amekojoleshwa, shida iko wapi? Vipi, wanasemaje kwani?
Eti wanakushangilia eti umenikula.
Ah, wapuuzi tu wao, achana nao baby. Achana nao. Basi msikilizaji, baada ya muda, baada ya vijana wote kukamilisha mambo yao ambao walikutana kule katika sherehe kwa Momo, walikutana kijiweni kupiga story mbili tatu.
Walikuwepo vijana wote kasoro Deo tu ndiye aliyekosekana. Deo alikuwa ameshasafiri kuelekea zake Geita. Wengine wote walifika, lakini Chege alivyofika tu akamvaa Medadi pasipo hata kumuuliza, kwa amemkaba na kumbania ukutani. Yaani wewe jamaa fala sana wewe. Unaleta uhuni hadi sisi tunaonekana wapumbavu kama wewe. Watuleta uhuni au sio? Oya oya Chege, embo acha hizo habari mwanangu, mteme basi. Msikilizaji, Chuga ilibidi aingilie kati baada tu ya kuona kwamba wanaenda tofauti, wanapigana kwa kosa lipi? Chege alikuwa amejaa sumu balaa msikilizaji. Ujinga aliokuwa ameufanya Medadi kwa Aika ulitoa tafsiri mbaya sana kwa wote walioenda katika party. Kiufupi, mwana aliwapaka matope washikaji zake walioonekana kwamba wote ni wauni, alafu wote ni wezi. Wachuga niache. Niache. Huu ni fala, acha mimi nimuonyeshe kabisa. Sasa ufala gani aliofanya ule? Sasa ndugu yangu tulia kwanza basi. Tulia tuyajenge. Msikilizaji, haikuwa kazi rahisi kumtuliza Chege. Ni kama alimpania sana Medadi. Wakawa wameketi kikao, wakaanza kuzungumza kama vijana. Sasa walikuwa wanajadili kile kitu alichokifanya Meda kwa Aika. Meda aliwekwa mtu kati. Akaanza kusomewa mashtaka, akaanza kusomewa kesi. Kijana ni kweli alikiri kufanya hivyo, aliomba radhi wanaye pale wa kijiweni kwa kile kitu alichokifanya. Na kama itoshi, aliomba namba za Aika na kumtumia pesa yake shilingi 60,000. Baada ya kumaliza lile jambo, sasa ndo akaanza kumsimulia juu ya kile kitu kilichotokea. Kila mtu akaanza kutoa story jinsi walivyomalizana na wale warembo. Simulizi iliyowavutia wengi sana ni ile ya Chuze Boy. Watu walikuwa na shauku sana ya kutaka kujua kilichotokea. Chuze alisimulia story nzima. Walijikuta wanacheka na kufurahia sana. Du. Ibana, kwa hiyo sasa hivi mwanangu demu amekuelewa. Nionyeshe meseji zake sasa. Kacha kabisa mwanangu, na nimemkanya kinoma amekubali. Umwambiaje? Akirudia tena kwa msagaji tunaachana. Da, wewe mwanangu kazi nzuri sana. Vipi sasa wewe Jose? Mbona uko kimya sana? Mbona uko kimya na wewe? Wewe uliondoka na Lulu au? Chege ilibidi amuulize Jose kwa sababu jamaa alikuwa kimya tu, hachangii mada yoyote na huku watu wanataka kabisa kusikia story kutoka kwake. Da, wewe mwanangu acheni tu. Alisema kwa masikitiko makubwa sana Jose. Hivi amna mganga mwanangu anatibu nguvu za kiume? Msikilizaji, walicheka sana wote. Akasema msinicheke, msinicheke. Mimi nina matatizo, msinicheke. Kwani ilikuwaje? Wao wanangu, hadi naona aibu kabisa kusimulia. Sasa useme tu mwanetu. Sasa unaposema sisi tunapata namna gani ya kukusaidia wewe? Tulidadavue ile jambo, tuliweke mezani, tukusaidie. Wanangu, mimi jana mwanangu nimeondoka na Lulu fresh tu mpaka geto kwake. Demu alikuwa na hamu ile mbaya. Maana tumeingia tu akawa amenirusha kitandani pu. Kavua nguo zake zote, kaingia bafuni katoka. Akanivamia kwa mbwembwe kinomani. Sasa akanivua nguo zangu zote. Mzee kuona mashine akatabasamu binti yani. Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza. Kwani hapo wewe ndio uligeuka demu au? Sasa unamruhusu vipi demu anakuvua nguo mwenyewe, anaenda bafuni mwenyewe, anakuvua nguo yeye? Babu hapo uliumba mwanetu, uliumba kinoma, uliumba kinoma. Aliendelea kusema hivyo Chege na kumwambia mwenzake Jose. Wazee tulieni, mimi niwape story. Wanangu, mara demu akaanza kunichezea, mara ni nyonywe chuchu, mara sijui wapi ananipitisha pitisha tu ulimi wake. Mzee komesha ni pale alipokuwa ameshuka katika mkonga. Demu ananyonya yule sijawahi kuona, demu ananyonya mashine sijawahi kuona. Nilibananishwa pale sio muda, wazungu hawa hapa mwa. Da mwanangu najuta, mwanangu najuta. Na hapo da nilikuwa sana yaani sijui ilikuwaje kwaje mwanangu, sielewi, najuta kinoma. Msikilizaji alisema kwa uchungu sana Thomas. Na kisha akawa ameinama chini. Jina jingine alikuwa anaitwa Jose, msikilizaji huyu Thomas. Sasa unajuta nini? Unajuta nini mzee wetu? Wanangu, mimi nina matatizo, nisaidieni. Matatizo gani sasa? Nguvu za kiume. Kwa hiyo unamaanisha kwamba yani Ilikuwa mwanangu ndio hivyo hivyo mwanangu, mashine kusimama tena. Lulu kafanya kila kitu, kila kitu, mwisho wa siku mwanangu kaishia tu kunitimua kwake usiku usiku. Mwanangu nimelia sana mwanangu. Asa kweli mwanangu. Na hapo watu wote walinamisha vichwa chini, walihisi kumuonea huruma sana. Kitendo kilichomtokea ni kibaya sana katika maisha ya mwanaume. Yaani kinaweza kumwathiri mtu kisaikolojia maisha yake yote. Kiufupi kinaweza kumfanya asiwaze tena tendo la kumudu ndoa, sababu uoga umeshajijengea katika akili yake. Kinachomfanya mwanaume kuwa ngangari kitandani ni ujasiri tu. Kwa hiyo kuna wanaume wengi wanaojiona hawana nguvu za kiume, pengine ni kweli hawana, lakini wakiongeza na uoga basi lazima tatizo liwe kubwa zaidi. Wanangu, mimi huwa nawaambia kila siku, haswa huyu mshikaji wetu Jose, nilishamfumania mara kibao, anapiga puchu tu, anapiga puchu. Au uongo, sema kama uongo, sema kama uongo. Msikilizaji, ule Medadi alivaa Jose. Sio sawa wanangu. Kausha mwanangu, kausha basi. Cha msingi tumsaidie apate tiba. Tatizo lake atibiwe, alafu mengine afuata. Au vipi bana? Tusimuongelee hivyo, haya yameshaisha. Wenyewe wanangu, mnamsaidiaje kwanza? Inabidi aache punyeto ndio tumpe msaada mwingine. La sivyo kila mnachokifanya ni kazi bure, sababu mnatibu mtu ambaye anaenda kujilipulia na sabuni. Yaani wanawake wote mjini hapa waoni. Ila ujamaa bwana. Walimsema sana Jose, kijana kweli aliakiri makosa. Ni muhanga wa kupiga puchu. Maisha yake yameharibika sana kwa puchu. Mwanzo alikuwa anaona kawaida, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu zaidi. Hatua zilianza kuchukuliwa rasmi. Kijana akaanza kujifunza kuacha kufanya mapenzi kwa mkono tena, na huku akipatiwa tiba mbalimbali kumweka sawa. Turejee msikilizaji kwa Grace. Grace yule tomboy alizidi kumpenda sana Chuze Boy. Yaani kiufupi alianza kutoka katika ile jamii aliyokuwa nayo mwanzo na kuanza kuishi kama mwanamke tena. Chuze ni kama alikuja kumkumbusha kitu alichokuwa amekisahau. Ji akapenda sana na kuzama moja kwa moja kwa kijana yule machachari. Simu zake za mara kwa mara, meseji za mara kwa mara za upendo zilionyesha kabisa kwamba binti amezidiwa na hisia. Binti amezidiwa na mahaba, na si yeye tu, hata Chuze alimpenda sana Ji. Katika maisha yake hakuwahi kummiliki mwanamke mzuri kama Grace.
Mume wangu nakupikia chakula kizuri, si utakuja nyumbani?
Msikilizaji huwezi kuamini hii message aliandika Grace. Nakuja mke wangu, nipo kwa ajili yako, nakuja. Mapenzi ni kama vile Grace alikuwa anaitupa karata tena ya mwisho katika mapenzi. Alikuwa anajaribu tena kupenda, lakini katika kujaribu akazama moja kwa moja. Alikumbana na changamoto nyingi sana kwenye maisha ya mabadiliko. Shetani hakutaka kumwachia mfuasi wake aondoke kiurahisi namna hiyo. Walikuja wale wadada aliokuwa na wasaga, wale ambao walikuwa wanaita madem zake. Alikuwa nao wengi sana, na wengine walikuwa wanampatia hadi pesa, wanampa zawadi nyingi sana kwa usagaji wake, kwa kuwaridhisha wao. Wakawa wanarudi tena kwa mara nyingine kumbembeleza waendelee na mchezo ule ule mchafu. Lakini Grace hakuwa tayari katika hilo. Ni kijana mmoja tu aliyebadilisha akili yake na kumfanya kuwa mpya tena, Chuze.
Chuze,
binti aliita kwa sauti ya juu sana na sauti ya upole. Kwa muda huo ameshamaliza kuchapana bakora za kutosha. Wapo kwenye kitanda kikubwa cha Grace, chumba kizuri chenye AC iliyokuwa inawapoza miili yao taratibu, kuwapunguza ukali wa joto la Dar es Salaam. Niambie baby.
Mwenzio mi tayari.
Tayari nini tena mami?
Jamani, wewe unajua mi tayari.
Ndio niambie sasa. Eti Grace, niambie. Jia hakutaka kuzungumza sana. Alioshika mkono wa Chuze na kuweka tumboni kwake. Kijana alitumbua macho, hasiamini kama kweli Jia anamaanisha kwamba anachokisema. Ji. Una mimba?
Ndio nina mimba.
Oh my God.
Wewe mwanamke unataka kuniua kwa furaha ujue.
Ujue sijategemea ungefurahia hivi.
Jamani, kwa nini sasa nisifurahia hivi? Kwa nini nisingefurahi?
Sijui tu.
Walikumbatiana kwa furaha sana. Kijana alionyesha kufurahia sana kwamba anaenda kuitwa baba muda si mrefu. Na hapo ndipo akazungumza kitu kizito sana. Baby,
niambie mume wangu.
Naomba nikuoe basi. Uwe mke wangu kabisa, sitaki mtoto azaliwe nje ya ndoa.
What?
Ji alishtuka msikilizaji kwa kupigwa na butwa. Hakutegemea kusikia habari zile nzuri kuliko kawaida. Alimtazama usoni Chuze kuyapima maneno yake asemayo. Lakini ni wazi kijana hakuwa anatania. Ni wazi kijana alikuwa amedhamiria kufanya jambo lile jema, jambo la heri kabisa. Mimi niko tayari Ji. Niko tayari hata kesho ukitaka. Wallahi tena.
Wewe mwanaume ulikuwa wapi lakini baba? Ulikuwa wapi? Hadi mimi unanitesa kiasi hichi? Mbona ulinifanyia hivyo lakini usini wangu? Mbona hivyo babangu lakini?
Msikilizaji, Ji alimkumbatia kwa nguvu sana na kwa akiwa anampiga vingumi vya uongo na kweli. Alikuwa anampa adhabu Chuze kwa kuchelewa kuja katika maisha yake. Hadi akajikuta anapitia maisha magumu katika mapenzi yaliyompelekea kukata tamaa na kujiingiza katika usagaji. Waliongea mengi sana, lakini kikwazo kikaonekana ni dini tu. Japo hakikuwa kikwazo kikubwa. Na tena unajua kwa nini? Binti alikuwa tayari kubadilisha dini kumfuata Hussein. Na hiyo ikamfanya Chuze awe serious zaidi katika kutaka kumuoa binti yule aliyempenda sana. Taratibu zikaanza kufanyika, na kumbe Chuze ni mtoto wa kishua. Ni mtoto wa kishua ile mbaya. Sema tu maisha ujana amemfanya awe kijana wa mtaani kwa kujiunga na magenge mabovu, kwa kujiunga na marafiki wasiokuwa na maana. Taarifa za kuoa zikafika vizuri nyumbani kwao. Zilikuwa ni taarifa nzuri mno kwa familia yake, na haswa walipogundua kwamba Chuze amebadilika sasa tangu akutane na Grace. Haikuwa kikwazo sababu Grace alikuwa tayari kufuata dini yake, na taratibu zikafanyika vizuri. Washenga wakatumwa kwa kina Ji. Yaani wazazi wa Ji hawakuamini eti mtoto wao ameachana na utomboi na anataka kuolewa. Ulikuwa ni kama muujiza kwao, na wala hawakuwa na kipingamizi kabisa. Madam binti yao mwenyewe ameamua kutoka ndani ya nafsi yake kubadilisha dini, likawa ni jambo la kheri kwao. Wakabariki na kuipokea mahari ya binti yao mpendwa aolewe. Basi msikilizaji, sisi tuko tumeshushua message katika group la WhatsApp. Grace alikuwa ametutumia message ya mwaliko wa harusi yake na Chuze. Kiukweli wote tulipagawa sana sisi. Hatukuamini kama G ameacha usagaji eti rasmi anaenda kwa mke wa mtu. Kuna message ikawa imetumwa na Momo.
Eti wewe unaolewa au unaoa? Nimewambia naolewa na Chuze jamani, mbona hivyo?
Ikawa imetumwa message nyingine. Watu tukawa tumeuliza mbona ghafla sana? Watu wakauliza wewe uko serious? Acha utani basi. Ji, unajua matani mengine sio mazuri. Ji akawa ametuma message moja tu akasema kwamba harusi ni Jumamosi, itafanyika Mikocheni. Anayehitaji atanipigia simu kwa maelekezo zaidi. Msikilizaji, kama masihara vile. Lakini kumbe ilikuwa ni kweli bwana. Baada ya kuhakikisha ni kweli Ji anaolewa, hatukuwa na jinsi tena. Tulijichanga tukaandaa zawadi yetu vizuri na kuipeleka siku ya harusi. Ilikuwa ni bonge moja la harusi kwa siku hiyo. Harusi ya kishua kabisa, ni sikutegemea kukuta harusi kubwa vile. Chuze Boy ni mtoto wa kitajiri, mtoto wa tajiri mkubwa mno hapa nchini. Yaani harusi ilihudhuriwa na watu wakubwa hadi mimi mwenyewe nikawa nimeshangaa. Harusi ilifana kweli kweli, ukumbi wa maana kabisa. Picha likaanza. Baba Chuze akampatia mwanae zawadi ya nyumba nzuri ya Kigamboni. Mamake mkwe na Grace, yani mamake Chuze, alimpatia gari mkwewe ambaye ndiye Grace. Alipewa Grace gari, kwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Faiza. Sasa ile jina alipewa baada ya kuslim, akapewa gari kali sana, gari la shilingi milioni 40 na senti zake kadhaa.
Mjombake na Chuze akawa ameahidi kumfungulia biashara kubwa sana Kariakoo mpo wake Chuze au Hussein. Kiukweli msikilizaji, ndo alifana sana. Shughuli ilikuwa ni pambe haswa. Tukaamini kweli binadamu wanabadilika, madam bado anao pumzi, basi anao nafasi ya kuwa mtu mwema au mbaya baadaye. Maisha ya kesho hatuyafahamu. Kiukweli nilijifunza sana kuacha kabisa kwa dharau na kwa hukumu watu kwa makosa yao. Baada ya ndoa kupita, haikuchukua hata wiki msikilizaji, Grace akawa ameleft kwenye group letu. Hakutaka kabisa kujihusisha na sisi. Kwa kuwa bado tulionekana kuwa na ujana mwingi, alitaka kuwa bize kulea ndoa yake changa. Kiufupi, alitofuta ghafla tu katika maisha yake. Grace alibadilika sana. Kiukweli, kwa maamuzi aliyoyachukua ya kutuweka mbali na maisha yake, hata ningekuwa mimi ningefanya hivyo hivyo. Unawezaje kuwa na marafiki ambao kazi yao kubwa ni kucheza michezo kwa kutegemea pesa za wanaume? Japo aliniunganisha na mimi, lakini sikumlaumu kabisa. Nikaanza kujiuliza, kwa hiyo huyu G anajiona kwamba amejipata sana eh? Ngoja aje amgeukie, atarudi tu mbwa huyo. Anatona si takataka na huku, yani sisi wenyewe ndio tumemuunganisha na huyo bwanake kweli? Jamani, mwacheni tu, dunia duara. Msikilizaji, tulijikuta wote tukimlalamikia kasoro mimi tu. Nilikuwa nikinungunika ndani ya moyo wangu, sikusema dhahiri. Mimi nilikuwa upande wake Grace. Kuna nyakati nilikuwa upande wake. Nikasema hata mimi ningelikuwa hivyo, ningebadilika. Nilikuwa nimekaa kimya kabisa. Wakaongea sana, lakini mwisho akanyamaza wenyewe. Grace hakupatikana tena katika simu yake. Akabadilisha mpaka namba za simu. Je, alikuwa ni mtu wa majuba tu pamoja na nikabu. Alikuwa anavaa nguo za heshima zenye kujistiri maungo yake. Sio yeye tu, hata Chuze alibadilika sana. Akawa amekataa kataa kabisa kuitwa Chuze Boy tena. Aliitwa Hussein, jina ambalo alipewa na wazazi wake. Chuze aliacha kuvuta bangi, aliacha kutumia vilevi, akawa ni mtu wa kuswali, yuko busy na biashara zake. Biashara zikakubali, Mungu akamfungulia riziki, akawa ni mtu wa kusafiri mara kwa mara, mara ende China, mara ende Dubai, mara Marekani, sehemu nyingi tofauti tofauti. Maisha ya Hussein yalibadilika sana. Basi msikilizaji, maisha mengine yaliendelea vizuri. Binafsi mimi nikawa nimeshikamana na Chuga wangu. Chuga alikuwa ni mwanaume sahihi kwangu. Chuga alinionyesha upendo mkubwa sana. Tuliamua kushirikiana katika maisha. Pesa ya kijumbe tukawa tunachangia changia, mimi natoa nusu na yeye mwenyewe nusu. Kuna muda mimi nilikuwa nikikwama, yeye alikuwa anatoa pesa nyingi sana. Mimi unakuta natoa pesa kidogo tu. Nilifurahia sana kwa sababu tulikuwa tunaenda kupokea pesa nyingi mno, pesa ambazo zingesaidia sana kuinua maisha yetu. Niliona future mbele yetu. Ni wazi kabisa kila kitu kingebadilika baada ya kupokea zile pesa za mchezo. Basi mimi nikaamua kufanya kazi kwa bidii kubwa sana. Nilifanya biashara kwa nguvu mno, nikajituma kuliko kawaida, nikiwa na matumaini ya kwamba nitapiga hatua. Na hapo ndipo Mungu akaleta jaribu kubwa sana mbele ya macho yangu na mbele ya maisha yangu. Mama yake Chuga akaanza kuugua huko Arusha. Basi tukaanza kumuuguza mama. Sikuweza kumwacha Chuga peke yake. Ilikuwa ni lazima tushirikiane katika lile, sababu hata yeye mwenyewe hakuniacha mimi katika jambo langu. Na hapo uchumi ukaanza kuyumba sana, kwa sababu ilikuwa ni lazima tulipie pesa ya kijumbe, tumhudumie mama. Tukiwa tena katika ile hali, jambo kubwa zaidi likatokea. Chuga alifiwa na kaka yake. Alipata ajali ya gari. Chuga alisafiri na kuniacha mimi Dar es Salaam mwenyewe nikiendelea kupambana. Haikuwa rahisi kabisa. Ni kipindi kigumu sana kuwahi kutokea katika maisha yangu. Alafu kipindi hicho bado mwezi mmoja tu nipokee pesa yangu ya mchezo. Nilipambana sana, lakini kwa biashara yangu kulipia mchezo wa 50,000 haikuwa rahisi kwangu. Haikuwa rahisi kabisa. Bado ilikuwa ni lazima nimtumie Chuga chochote kwa ajili ya mama yake na mwenyewe pia. Nilifanya hivyo kwa sababu hakuondoka na kitu chochote. Hatukuwa na akiba yoyote, kwa sababu akiba yote tulikuwa nayo tulimtibia mama yake na kulipa pesa ya kijumbe. Hali ilizidi kuwa mbaya sana. Na hapo ndipo nikampigia shugangu Momo simu. Ilikuwa ni lazima nimwambie kila kitu ili nione kama anaweza kunisaidia chochote. Nilimwelezea hali yangu, lakini alinichamba sana siku hiyo.
Hivi Adela, Kweli unapoteza muda wako kumhudumia mwanaume kweli wewe?
Nikamwambia lakini Momo, Chuga ni mtu mzuri kwangu. Hata akiwa nacho huwa anashare na mimi.
Hivi unajua wanaume kweli wewe? Adela, unajua wanaume?
Nikamwambia Momo, nimekupigia simu ili unisaidie. Na hisi sina pesa mchezo kwa kesho. Na sijui naipata vipi. Okay, so unataka pesa mchezo si ndio? Nikamwambia ndio. Njoo nyumbani sasa hivi. Nikamwambia lakini usiku. Si usiku Momo.
Unataka pesa au hutaki pesa?
Nikamwambia okay, nakuja. Nakuja. Sikuwa na mashaka shoga yangu. Sikuwa na mashaka. Nilikuwa nimejiandaa nikatupia kidela changu kidogodogo. Mimi huyu nilikuwa nimedandia bodaboda mpaka kwa Momo. Nilikuwa nimefika pale kwa Momo nikamkuta yupo na Aika pamoja na Shamim. Na hapo alikuwa amekosekana Lulu tu. Nikasema kumbe mpo wote. Kakosekana Lulu tu. Ndo hapo nikasema kwamba ndo hivyo jamani, mwenzenu mimi nimekwama na mtu wangu ana matatizo sasa hivi hawezi kunisaidia. Msikilizaji, nilivyosema vile tu nikaona kila mtu amekunja sura. Ni kama hawakupenda kabisa mimi kumtaja Chuga mbele yao.
We naye huyo mwanaume sijui kakuloga,
alisema Shamimu. Ambaye huyo Shamimu ndio mwanaume wake Deo aliyekuwa amesafiri kuelekea Geita kwenda kujitafutia riziki. Sasa Aika naye mwenyewe akawa amedakia.
Nashangaa hata mimi, kwanza wanaume wenyewe ni wezi tu, hata sina mnao.
Msikilizaji, alizungumza Aika, ambaye Aika alishawahi kuulizwa na Medad kule Loji kama unamkumbuka. Mimi sikuwa na neno. Sikutaka kuabishia kabisa. Nilikuwa ni mtu mpole sana. Momo anipe pesa, niwe na uhakika tu wa kuipata pesa ya kijumbe kwa siku ya kesho, ndo jambo langu mimi. Kwa kuwa niliwakuta wanakunywa juisi, basi Momo akawa amenimiminia katika glass na mimi nikaanza kunywa. Sikuwa na mashaka kabisa. Lakini ghafla nikaanza kusikia kizunguzungu. Nilijaribu kujizuia, lakini ile hali ikawa ni ngumu sana kwangu. Na hapo nikajikuta nahisi usingizi mzito wa ghafla. Nikamwambia Momo, umenifanya kitu gani? Akasema nini tena shogangu? Kwani kuna nini? Kuna nini? Wewe Adela? Adela, nikamwambia Momo, ni kitu gani ambacho umenifanyia mimi?
Ah.
Msikilizaji, nilikuwa najihisi kizunguzungu kweli kweli ambacho sikuwahi kabisa kukutana nacho. Nikaanza kuwaza ni kitu gani? Lakini msikilizaji, baada ya hapo, baada ya kizunguzungu kuwa kikali sana kwangu, sikujua nini ambacho kiliendelea. Sikufahamu. Sikujua kilichotokea. Msikilizaji, sasa hebu tuishie hapa katika sehemu hii ya 8. Nini ambacho kitaendelea? Momo ana mpango gani na shoga yake Adela? Anataka afanye kitu gani? Anataka mfanye nini mwanamke wa Chuga? Hatufahamu. Tukutane sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri. Mimi naitwa Mr. L9 Simulizi. Nambari zangu za simu anza na 0788861519. Ni follow Instagram natumia @official l9_tz, lakini pia mitandao ya TikTok natumia Mr. L9 Simulizi. Karibu sana, tukutane wakati mwingine ujao, sehemu hiyo ya 9. Bye bye.